Sababu ya yule Riggy G, sijui Riggy G nani, hasira yake kubwa ni kwa nini jamii ndogo, jamii zilizotengwa kama Wasomali wameshikilia vyombo vya usalama. Mulipokuwa nyinyi muna marginalize watu, mulipokuwa munawakatalia kazi, mulipokuwa munawadhulumu, wengi sisi tukaingia katika idara za usalama. Nyinyi leo ni maprofesa katika ma university na ma vice chancellor. Mbona sisi hatulalamiki? Wacheni sisi tuongoze majeshi, tuongoze NIS, tuongoze intelligence na zingine zote. Sisi hii ni Kenya moja, na sisi tunataka kuleta usalama kwa kila mtu. Na yeye amesema, kwa hiyo amesema kwamba yeye ako na idadi. Inshallah tukiunganisha kaunti zetu za Pwani, tukiunganisha kaunti zetu za Northern Kenya, tushikanishe kura zetu, tushirikarishe maazimio yetu, sisi mwanzo tutahakikisha William Ruto amerudi 2027 bila tashwishi, bila pingamizi. Yule watermelon nilimsikia juzi aliposikia jamii za pembeni, corner tribes, jamii ziko katika mipaka, zimeambiwa zinaweza kujiandikisha katika vitambulisho na wajiandikishe kura. Watermelon akatuita sisi aliens. Wewe watermelon, nje ni mwekundu, ndani mwekundu, nje kijani. Twakwambia Msomali ako na haki ile ile kama wale watu wewe unawakilisha. Msomali aende ajiandikishe katika ID, Msomali ajiandikishe kura. Kila Mkenya ako na fursa sawa sawa katika kuongoza taifa la Kenya na katika kulinda maslahi ya watu wake na jamii yake.